Wapenzi wa Chapa Media, hii ya leo sio movie, bali hili la leo ni somo kwa wewe ambaye una mpenzi, wewe ambaye unatarajia kuwa na mpenzi, wewe ambaye umeoa ama umeolewa, lakini na wewe ambaye unaotarajia kuoa au kuolewa. Sikiliza hii movie vizuri sana, utajifunza jambo. Ni bonge moja la darasa kuhusu mahusiano. Ukinisikiliza vizuri hapa, hautoki kapa, utotetereka kwenye mahusiano yako. Twenzetu. Tunakutana na huyu dada anaitwa Ana, ameolewa na mwanaume mwenye kumpenda sana, lakini cha ajabu anavyoamka asubuhi mwanaume wake anamkisi, anamwambia achana bwana, acha hayo mambo, unanuka mdomo. Mwanaume wake anashangaa, na hata akitaka kumbembeleza mkewe mshikaji, mwisho wa siku waga anasukumwa tu, yani hakuna amani. Lakini pia huyu msichana akiwa ofisini, mawazo yote yapo kwenye ndoa yake, aenjoy kabisa. Lakini cha ajabu anapata kila kitu, kwa maana ana maisha mazuri, lakini pia wamebahatika kupata mtoto mmoja mzuri sana. Na siku ambayo amejigundua kuwa na ujauzito, mumewe alifurahi sana na yeye mwenyewe alifurahi, lakini yeye aenjoy kabisa kwenye ndoa yake. Kwa mfano, kuna siku moja mumewe alikuwa anamuelezea masuala ya kazini kwake, lakini mawazo hayakuwa hapo kabisa. Mumewe kabidi amshtue, wewe unawaza nini kwani? Ndo anarudi kwenye mazungumzo, mimi siko sawa. Mumewe akamwambia una matatizo ya kazini? Msichana akajibu mimi sina matatizo, lakini akashindwa kuvumilia, akaanza mpaka kulia. Kwani ni nini kinachomsumbua huyu mwanamke? Ni nini? Mwanaume wake akamwambia, mimi nataka nikupeleke vacation, nafikiri tunahitaji sasa muda wa kupumzika baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu. Mwanaume akatake responsibility, akamtoa kwenda out, akamtoa vacation. Lakini pia hata baada ya kumaliza vacation akarudi nyumbani, jambo ni lile lile. Sometimes kwenye kupika anaunguza hadi mboga, mwanaume wake anakuja anamuuliza, kwani una shida gani? Lakini kumwambia mumewe ataki. Ni nini kinamsumbua Ana? Ni nini? Sasa Ana kwa matatizo yanayomkabili, kwa kuwa ameshindwa kuyasovu kwa kuongea na mumewe, kimbilio lake likawa pombe. Akawa anakunywa sana pombe, pombe ndio ikawa maisha yake. Sasa Ana ana rafiki yake ambaye anaitwa Winnie, wanapendana sana, na huyu Winnie anapenda sana sana ndoa ya rafiki yake, mara nyingi anamsifia. Huyu yeye ameachika kwenye ndoa yake takribani miaka 4 iliyopita. Siku moja wakati wanaongea, mawazo ya Ana yalikuwa mbali sana, lakini Winnie akawa anasifia tu ndoa ya rafiki yake. Mwisho wa siku Ana ikabidi amuulize, hivi wewe hujamisi mume wako tangu muachane? Rafiki yake akasema, mimi kuhusu ndoa sitaki kabisa. Kwanza sijamisi chochote, na enjoy kuwa huru, nafanya mambo yangu ninayotaka, kwa hiyo niko sawa tu. Ana ikabidi amuulize tena, una enjoy kuwa single? Maana yake hujamisi mumeo? Rafiki akamwambia mimi sijamisi. Alafu kingine, sio watu wote wana bahati ya kupata ndoa kama ambayo umeipata wewe rafiki yangu. Kimoyomoyo, bila kujua rafiki yake ndoa yake inamsokota sana, aenjoy kabisa kwenye ndoa yake. Lakini je, ni nini kinamsumbua Ana? Mimi na wewe tutajua tu. Sasa kinachomsumbua Ana ni mazoea ya ndoa yake, na tatizo kubwa linaanzia kwa mumewe. Mumewe ni ule mwanaume mwenye tabia za ruka wa jua kali, yaani mwanaume ambaye kwenye mahusiano ama kwenye minyoosho yeye atakagi masuala ya mbwembwe, yaani ni mtu ambaye kanyooka, kama cha mende ni cha mende, ndo maisha yake hivyo. Sasa mwanamke hajazoea hilo, kwa sababu mahusiano ambayo yaliyopita ni mwanaume ambaye alikuwa ni popote kambi. Wanasema mchagua jembe si mkulima. Huyu mshikaji ambaye aliyepita, yeye ilikuwa popote tu minyoosho. Wakiwa wamelala labda usiku, mshikaji kaamka, anakaa vizuri, anakipenyeza minyoosho. Sijui akimkuta jikoni anapika, anamkamata, ananyoosha. Lakini pia sometimes hata akiwa sebleni ameshamzoesha hivyo, anaenda anamkamata minyoosho. Yaani yeye popote ndio hivyo hivyo. Hiki kilimfanya huyu msichana ajue kuwa haya ndiyo mahusiano na ndo alikuwa ana enjoy. Kibaya zaidi ndo alikuwa ni mwanaume wake wa kwanza. Kwa hiyo huyu ambaye ameolewa naye ni mwanaume wake wa pili. Hiki ndicho ambacho kinamsumbua. Sasa mwanaume alishaoneshwa baadhi ya vitu, lakini hajawahi kurecognize kwamba huyu mwanamke wangu anahitaji iwe hivi. Kibaya zaidi, mumewe ni mtu bizebize sana, ni mtu wa kazi nyingi. Kama kawaida, ujue watu wanatafuta hela muda wote. Lakini pia akirudi nyumbani usiku, mara nyingi anakuwa amechoka sana. Mwanamke anajaribugi kumshikashika, lakini mumewe wapi, anakuwa amelala kama pono. Hapa nawaambia wanaume wenzangu, tujitahidini kwenye hili. Watoto wa kike huwaga wanachukia sana, wanapendaga minyoosho muda wote ambapo wanahitaji. Akimisi apewe, tujitahidi tu.
Hata nyinyi wanawake pia mjitahidi, mwanaume wako muda wote akitaka mpatie, ili kulinda mahusiano, kwa sababu ndio kitu pekee ambacho kinaunga. Ni sawasawa kama ukiwa unapika mboga bila chumvi, mpe mama, mpe baba. Sasa hiki ndicho ambacho pia Ana kilikuwa kinamkera vibaya zaidi. Sasa mchizi wake wa zamani ambaye yule ex wake, yeye alikuwa amshwi wala nini, alikuwa mchizi anajiamsha. Yaani mchizi alikuwa yuko vizuri kwenye jukumu lake. Wanaweza wakawa wamelala usiku, akageuka akakipenyeza minyosho, msichana akawa anazoea sana. Siku moja mwanamke akavua pete ya ndoa kwa kusema kwamba labda mume wangu amenizoea, subiri anione mpya. Kwa bahati mbaya mumewe akamwona akiwa hana pete, akamwambia mume wangu sikuwa nayo kwa sababu nataka unione kama mpya nipate tension kutoka kwako. Mumewe pale pale akamwambia unataka tension kwa kutoa pete? Mambo gani haya? Licha ya kujibebisha bebisha, mumewe hiyo ikawa kama tatizo pia, hakupenda kutomuona na pete mkewe. Sasa Ana ndoa yake akaanza kuiona mbaya. Usiku mchizi anapiga usingizi, msichana hapati usingizi. Akimwangalia mumewe anamkumbuka ex wake. Saa nyingine anachukua mpaka simu anataka kutuma SMS, lakini anaona no, nakosea. Sasa ikawa inamnyima amani, akawa enjoy kabisa kuhusiana na ndoa yake. Kuna siku moja alikuwa anapika, lakini mawazo yalikuwa yako hapo kabisa. Mwisho wa siku akawa anaunguza mboga. Sasa mtoto wake anakuja anampatia simu, anamwona mama yuko mbali kimawazo, chakula kikawa kinaungua. Mumewe akatoka huko fika mpaka pale, una shida gani? Mkewe akamwambia niko sawa, niko sawa. Ikabidi mshikaji amwambie, kwani una tatizo gani? Nilikupeleka vacation ili upunguze mawazo ya kazi yako kama yamekuchanganya, lakini naona umerudi bado tu matatizo yale yale. Mkewe kabidi ajibu, nahisi ni uchovu tu. Akamwambia basi kama ni uchovu twende nikakufanyie massage. Sasa wamefika ndani kwenye massage, huko ndani ni vituko tupu. Yaani msichana anafanywa massage lakini anavyougumia unaweza ukasema ana kichupa cha miaka 5. Mchizi mpaka akabidi amwambie, wewe mtoto uko sebleni, unajua punguza sauti, unaugumia sana. Msichana hata hajataka hata kujibu sana. Mwisho wa siku akamwambia, hebu fanya hapo hapo. Akakibinua kidogo. Mchizi yani ana tabia za ruka wa jua kali, ikabidi ya pale pale aseme, wewe huoni huu ni mchana joto? Mwanamke akamwambia, joto vipi, tunawasha AC, tuwashe AC. Mchizi akasema, inabidi tukaangalie bwana katuni na mtoto. Msichana akawa anamwambia, yani wewe mume wangu unaniambia masuala ya kwenda kuangalia katuni na mtoto, mimi nakuhitaji, mambo gani haya? Mshikaji akaona kama mkewe anamzingua. Kipindi wanaendelea kubishana, mara mwanae akamuita baba, baba uko wapi? Njoo tuangalie katuni. Mwanamke akawa anachukia tu pale, unaenda wapi? Hebu njoo hapa. Kung'ang'aniana ng'ang'aniana, mshikaji akanyanyuka akaondoka zake, akamwacha mkewe akiwa na hamu zake kibao pale. Yani roho inamuuma, yani ana hasira lakini hana namna. Haya mazali wangepata wale wenzangu na mimi. Sasa Ana kwa kile ambacho kilitokea jana alikuwa amekasirika sana. Kesho asubuhi wakawa wanapiga zao chai asubuhi, mtoto akashuhudia kabisa na kumwona mamake amekasirika. Kufika pale wote kawanunia, mtoto ikabidi aulize, baba ulimkasirisha mama, mbona amekasirika? Mama una shida gani? Mama akajibu shortcut tu, watu wazima hawawi na furaha muda wote. Mwisho wa siku mshikaji ikabidi amwambie, akaushamaliza kunywa chai, hebu pandisha juu. Alivyobaki na mkewe akamwambia, samahani mke wangu, najua nilikukera, lakini nisamehe kwa kile ambacho kimetokea jana. Mwanamke akasema hujanikosea wala hujafanya chochote. Mwanamume akasema hapana, najua nilikukosea, lakini mtoto alinishika mimi sana mpaka kuja kuingia usiku ndani, muda ukawa umeenda, lakini pia hata usiku nilivyokuambia tufanye ukakataa, kwa sikuwa na namna. Ana akamjibu mumewe akamwambia, sikiliza Kristen, mimi nilitaka mazingira yale yale na muda ule ule jioni, wewe unakuja kunibadilishia usiku. Sikiliza, mimi sijataka kitu tena na sijakasirika, niko sawa. Akanyanyuka akaondoka zake. Sasa tujifunze kitu jamani, mwenzako anapotaka kuna kitu kinaitwa mazingira na hamu. Anapotaka mpatie hapo hapo, kwa sababu ndio muda ambapo anahitaji. Ukimpa tofauti na hapo, basi hapo umemkosea, as long as tu labda kuwe na tatizo au kuwe na hali ambayo sio mazingira rafiki, hapo ni sawa. Tujifunze vitu jamani. Sasa Ana baada ya kutoka kazini ikabidi afike kwa rafiki yake, kwa sababu alikuwa na vitu vingi sana kichwani na mtu wa kushia naye ni rafiki yake pekee. Na kibaya zaidi, ile nyumba ambayo anakaa rafiki yake ni nyumba ya ex wake, yani rafiki yake anakaa kwenye nyumba ya kaka yake. Basi bwana, alivyofika tu pale, alivyogonga mlango akatokea ex wake. Ile ex wake kumuona tu hajaamini, Ana hajataka hata shobo, akampita tu mshikaji. Mshikaji ikabidi amfuate tena ndani, akamwambia tujaonana muda mrefu sana, ulikuwa wapi?
Mshikaji akamwambia msichana wake wa zamani. Ana akamjibu akamwambia hayakuhusu, fata mambo yako tu. Mshikaji akamwambia mimi naye lakini sio maadui. Ana akageuka akamtazama, halafu akamwambia inawezekana ukawa sio adui yangu, lakini pia inawezekana ukawa sio rafiki yangu. Kwa hiyo sio lazima tuongee, achana kuongea na mimi, yani hataki shobo. Mshikaji akamwambia basi sawa, nimekuelewa. Akapita zake huyo akaondoka. Sasa Ana hapa ambapo amekaa ni sehemu ambayo ndio usichana wake ulitolewa na mshikaji. Kwa hiyo baada ya kukaa tu kwenye kiti, mawazo yakamkumbusha zamani. Na kumbuka, unajua mwili wake unamnyevua nyevua. Kwa hiyo akaja kushtuliwa na rafiki yake baada ya kufika, we Ana, vipi? Yani mawazo yalikuwa yashaenda mbali sana. Basi bwana, wakakaa chini na rafiki yake akamwelezea matatizo yake yote, nini kinachoendelea yeye na mumewe. Rafiki yake akamwambia sasa sikiliza, unakosea jambo moja, wewe hujaongea naye. Rafiki yake akamwambia najaribu lakini kama vile anielewi. Akamwambia sikiliza, usimwambie kwa mafumbo, nenda kaongee naye. Kweli akaubeba huo ushauri akaondoka. Huku nyuma mshikaji akatoka akawa anaongea na dadake, anamwambia unajua nimemuona rafiki yako, yaani mimi yule namjua kwa sababu ni mchumba wangu wa muda mrefu. Dadake akamwambia hebu achana, sitaki kuongea kabisa kuhusiana na mke wa mtu. Akamwambia sikiliza bwana, usinifiche, mlikuja kuongea jambo gani hapa? Dadake akamwambia ah, hebu niache bwana, mimi sitaki kuongea hayo maswala. Mwisho wa siku mshikaji akamwambia sikiliza, mimi nimemuona yule kaa na amuamu. Yaani mshikaji ana machale, alimuona tu kweli kitu chako kilikuwa kitu chako tu. Sasa bwana, kuna siku moja ilikuwa birthday ya Ana. Baada ya kufika kwenye birthday yake, mwanaume wake akamzawadia zawadi ya necklace. Baada ya kumpatia necklace, wakabebana pale, kanambia nakupenda sana mme wangu, nakupenda sana. Sasa mchizi akamwambia, leo ni birthday yako, nataka uchague kitu chochote, mimi nitakufanyia chochote. Msichana baada ya kuambiwa kitu chochote, kwanza kama vile hajaamini, akamwambia mme wangu, kweli unaniambia kitu chochote? Mme akamwambia chochote. Akamwambia basi kama chochote nisubiri hapo nakuja. Sasa baada ya muda Ana akawa amerudi huku akiwa ameshika kamba. Alipofika pale akamwambia Chris mmewe, haya naomba unifunge hizi kamba alafu ninyooshe, yani nifunge hizi kamba alafu to make love. Mchizi ikabidi kwanza acheke, akacheka sana. Ana ikabidi amtulize, akamwambia sasa unacheka nini? Mshika akamwambia sikuelewi, unaniambia nikufunge ndio nini sasa? Akamwambia ndio nifunge, alafu njoo hapa nikabe nifanye hivi alafu ndo na enjoy. Mchizi akamwambia ah, mambo gani hayo wewe? Mshikaji akacheka tena, yani akacheka sana. Mkewe akamwambia usicheke, mimi nitaenjoy na wewe mwenyewe utaenjoy, ni nzuri. Akamwambia tujaribu. Mshikaji ikabidi amwambie tujaribu nini? Ndio nimekwambia nifunge hivi mkono alafu njoo huku, subiri nikae. Mshikaji ikabidi amwambie hebu njoo kwanza, wewe haumwi kweli wewe? Msichana akamwambia hebu achana nayo mambo bwana, mimi siumwi, mimi mzima. Sasa mshikaji haelewi, akamwambia inakuwaje mimi nikikukaba nikikufunga afu ukafa, inakuwaje? Sasa Ana ikabidi amwambie mumewe, hapana, siwezi kufa kwa kunifanyia BDSM. Mshikaji akashangaa, he, BDSM? Ushai kufanya hiyo BDSM? Msichana akawaza akasema, mimi namwambiaje mvulana wangu kwamba nilifanya na ex wangu hii BDSM? Ikabidi amwambie, hapana, nilisikia tu kwa watu. Mshikaji akapaniki, akamwambia unasoma vitabu gani sasa hivi? Wewe kuna movie gani unatazama? Ni nani anakupa hizi idea za kishetani shetani hizi? Msichana likamshuka shu huku akiwa na kamba zake mkononi, akamwambia za kishetani, yani kawa mudi imemkata kabisa. Sasa mshikaji akawa anamfungua kamba mkewe huku anampa tu mahubiri, we mwanamke wa Kikristo bwana, mambo ya kishetani shetani ya nini? Msichana bado hajaelewa, ikabidi anyanyuke, ambaye nifunge bwana kamba, alafu unanifanya kama hivi na enjoy, fanya hivi, yani mpaka akawa analia, akawa anataka kabisa kile kitu. Sasa Ana akamwambia mumewe, tusifanye kimazoea mpaka ikawa inaboa, nikabe hivi afu nifanye hivi. Sasa ikabidi mshikaji akasirike sasa, akamwambia stop, stop. Akazichukua zile kamba kwa hasira, afu huyo akaondoka. Msichana akabaki pale naye ana hasira tu. Sasa inabidi niwape darasa kidogo kuhusiana na BDSM ili tusiachane kabisa kwenye hili darasa zuri la wewe mwenye mpenzi, mwenye mume, ama unaotarajia kuwa na mpenzi ama mume. BDSM ni kifupi cha maneno haya. B imesimama kama bondage, lakini pia D imesimama kama discipline, alafu kuna S imesimama kama sadism, alafu kuna neno la mwisho la M limesimama kama masochism. Sasa hili bondage limesimama kama utumwa, alafu dominance limesimama kama kutawala, Alafu kuna submission ni kuwasilisha, kama unatoa kitu fulani. Alafu haya maneno mawili ya mwisho tunayajumlisha kwa pamoja, tunapata neno moja ambalo linasomeka kama sadomasochism. Hii sadomasochism kwa tafsiri halisi ni kama kuenjoy utamu unaotokana na maumivu. Yaani kama vile unaumia, kama vile utamu, kama vile, kwa hiyo ni utamu unaotokana na maumivu. Kwa hiyo tukijumlisha ya maneno ni kama utumwa, kutawaliwa fulani hivi, then mtu anakuwasilishia jambo fulani, then unapata utamu unaotokana na maumivu. Ndio maana sasa la hili neno BDSM. Mimi Ticha Chapa nimewapa hiyo. Kama unataka kuelewa vizuri, nenda ka Google upate kujifunza. Lakini kwenye mahusiano yako ya kawaida, jaribu vitu tofauti tofauti, kwa sababu pia sio muhimu kivile, lakini pia ni muhimu kivile, vina nafasi fulani kwenye mahusiano. Unajaribu, usiogope. Basi bwana, siku hii ikapita bwana. Sasa siku zikaenda, kuna siku moja mshikaji akawa ametoka zake ofisini, amekwenda ofisini kwa mke wake. Ile kufika ofisini kwa mke wake, kama kawaida, mke wake bwana akawa anataka hapo hapo ofisini. Mshikaji akamwambia mkewe, ah, hapana bwana, hapa ni ofisini kwako. Mkewe akamwambia, najua baby, hapa ni ofisini kwangu na ni eneo langu, kwa hiyo wala hamna shida. Mshikaji akamwambia, sasa mfanyakazi wako akiingia, sekretari wako, akasema basi subiri nikafunge mlango. Mshikaji akamzuia, akamwambia sikiliza, twende tunaenda kufanya nyumbani mwana, so hapa. Ana akawa haelewi tu, akataka kuinama, mshikaji akamnyanyua. Ah, mambo gani bwana haya? Yaani akataka kwenda kumsalimia babu. Yaani hizi bahati hizi wangepata wenzangu na mimi wale ni hatari. Mshikaji akamzuia mke, akamwambia sikiliza bwana, subiri tufike nyumbani, tutakuwa tunajiachia kabisa kwenye kitanda chetu. Msichana hataki kabisa hayo mambo. Yaani anaona mbona kama tunafanya kwa mazoea, kwa nini tusibadilishe mazingira? Lakini hakuwa na namna, akawa amenuna tu pale. Wanatoka zao ofisini, wapo njiani, msichana akawa anaona kama vile wanachelewa. Hapo hapo kwenye gari akataka kiwake. Vile vile tu mshikaji akakataa. Wewe mbona unataka nikutreat kama vile wewe ni malaya tu? Mambo gani hayo? Msichana haelewi, anavyovisikizwa anataka pale pale. Mshikaji pia akagoma. Basi bwana, wakafika nyumbani. Ile kufika nyumbani, mumewe anamwambia, unaona ulikuwa unataka kule vipi? Tushafika sasa nyumbani, haya njoo. Msichana ana kiss, lakini akili haiko pale kabisa. Yuko kitandani, lakini anamwaza mchumba wake wa zamani, ex wake yule. Namna ambavyo alikuwa akichukua kamba, anamfunga, yani anamfundisha vitu tofauti tofauti. Sasa hivi vitu havijatoka kwenye akili. Kwa hiyo hata kwenye ndoa yake anatamani vile vitu viendelee. Yaani mshikaji alikuwa anamfunga kamba, minyoosho, sitaki shida na BASATA mimi. Basi alivyofika kwa rafiki yake akamwambia, bwana, nilichukua ushauri wako na nilienda kuufanyia kazi kwa mume wangu, lakini nimejaribu njia nyingi sana, haijafanya kazi. Rafiki yake akamwambia, usikate tamaa, inabidi sasa umwambie ukweli kabisa ili aelewe. Akamwambia, sasa mimi namwambiaje kwamba nilikuwa nafanya na ex wangu wa zamani? Itakuwa kama nimemvunjia heshima, siwezi. Rafiki yake akamwambia, basi vumilia, anaweza akaja kubadilika baadaye. Wakati bado anaongea, mara akapita Kesi. Kesi muuni muuni tu, kila siku yeye anabadilisha madada wapya. Basi bwana, kipindi anapita huwezi amini, yani akili zake zote akawa anamtazama tu yule msichana namna gani anaenda kuenjoy. Yani anatamani kama angekuwa yeye. Akaanza kukumbuka ni namna gani ambavyo alikuwa anaishi na mchizi. Mchizi aliachwa kwa sababu ni muuni muuni na hajaacha uuni mpaka leo. Yani tabia yake bado inaendelea. Na hii ndio ilikuwa sababu ya kuachana kati ya Ana na Kesi, na bado tabia yake inaendelea. Yaani mchizi alifumaniwa mara nyingi sana, na kila akiomba msamaha anasamehewa, maswala alikuwa anajirudia tena. Na kibaya zaidi alikuwa hataki hata kufunga ndoa. Yaani mara nyingi sana alishaambiwa tufunge ndoa, yeye anakuambia tuzae, lakini maswala ya kufunga ndoa hapana. Hiki ndio ilikuwa sababu ya msichana kuachana na kwenda kuolewa na mtu mwingine. Rafiki yake akamwambia, bado kakaangu hajabadilika kabisa, bado ana tabia ile ile. Basi Ana akamwambia, na hiyo ndio ilikuwa sababu ya mimi kuachana na yeye, japo nilikuwa bado nampenda, lakini kwa sasa nampenda mume wangu, kasoro tu ya matatizo yetu. Sasa wakati bado anaongea, mara simu ikaita, kutazama mumewe anapiga simu. Akawa amepata wasiwasi pale, mume wangu anapiga simu. Mumewe bwana, baada ya kupokelewa simu akauliza, uko wapi? Ana akadanganya, akasema niko ofisini nafanya kazi bwana, si unajua kazi zangu nyingi nyingi, nipo hapa. Kumbe wakati ambapo anadanganya, mumewe alikuwa ofisini kule. Akashangaa, huyu bwana ananidanganya. Mshikaji akakaa akaskuti kwa dakika kadhaa, akawaza kwa nini ananidanganya. Baada ya kukata simu akamwambia rafiki yake, inabidi niondoke, mume wangu amenipigia simu hapa. Basi rafiki yake akamwambia inabidi uende, tutaonana wakati mwingine. Sasa baada ya kuondoka Ana, mshikaji akamfuata dada yake jikoni, akamwambia vipi, Rafiki yako ana jambo gani? Mbona anaonekana kama vile ana stress sana? Dada akamwambia, sikiliza, mimi nimekwambia sitaki kuongea kuhusiana na ndoa ya rafiki yangu wala matatizo yake. Mshikaji akamwambia, si uniambie tu, aonekana kama ana matatizo hivi ya kimahusiano. Ndo dada bwana akaropoka, akasema vitu vilivyokuwa unamfanyia mwenzako akachanganyikiwa pati kwa mumewe. Ndo mshikaji, hii kumbe vitu ambavyo kwa anamfanyia na vikosa kwa mumewe. Sasa rafiki yake na Ana alikuwa hajakusudia kumwambia kaka yake, lakini kaka yake ilikuwa habari nzuri sana, akawa anajiona yeye ndo kidume, akafurahia sana. Sasa Ana baadaye akafika nyumbani kwake. Ile kufika nyumbani kwake kuingia, akamkuta mumewe yuko na mtoto wake sebleni. Ye mwenyewe akashtuka kwanza, hii mbona karudi mapema huyu? Akamuuliza, umerudi saa ngapi? Mumewe akamwambia, niko hapa tangu saa 7, ila sijataka tu kukudistabu na kazi zako, karibu. Ana akapita zake akaelekea ndani, lakini mchizi akawa bado anawaza lile tukio la mkewe kumdanganya. Akawa anawaza huyu katoka wapi huyu? Kama kawaida ya watu wenye mahusiano, ukishapata wasiwasi unaanza sasa kuivizia simu. Mshikaji kipindi mkewe yuko chooni, yeye akachukua simu akawa anaipitia, akawa anatafuta maumivu. Nafikiri wenyewe mnajua, mnavyotafuta tu mnavipataga. Alivyosikia mkewe anatoka tu uani, pale pale akairudisha simu haraka haraka. Sasa mara nyingi bwana, mahusiano yakishaanza kuingia matatizo na mashetani wanazidi kuleta majanga hapo hapo. Nafikiri hii watu wengi kwenye mahusiano inawatokea. Saa nyingine inawezekana hata hujatarajia kufanya baya, lakini meseji mbaya inakutoa kwako na mwenzako hawezi kukuelewa zaidi. Ndo kama hiki ambacho kilimtokea Ana. Wakati Ana yuko sehemu nyingine, mumewe alikuwa na mtoto sebleni, lakini meseji ikaingia kwenye simu ya Ana ambayo ilikuwa iko hapo sebleni. Ile kuisoma mshikaji, ikaandikwa message, "Hey Montana, nimesikia kwamba umemisi vitu ambavyo mimi nilikuwa nakufanyia, masquat yale ya kijanja kijanja ambayo unayakosa kwa huyo bwege mumeo. Sasa mimi siku zote niko hapa kwa ajili yako. Kwa hiyo ukinimisi, njoo nitakupa vile ambavyo wewe unahitaji. Njoo Jumatatu nikupeleke Cloud 9 huko." Yaani mchizi message ilimuuma kishenzi. Kwanza alijua mke wake anamchiti au anaenda kumchiti, lakini cha pili ametoa siri zake ndani. Lakini cha tatu pia mshikaji akawa anajua, he, kumbe mimi kuna vitu simpatii. Kwa hiyo ilimpiga mara tatu mchizi. Mara Ana akafika. Baada ya kufika, mshikaji akawa kama vile amechange, lakini akamwambia simu yako kuna message iliingia. Msichana kuchukua ile simu kusoma kwa juu, akaona ile message, akasema mama yangu, kwa nini mimi huyu rafiki yangu kanifanyia hivi? Jambo nimeongea na yeye, anamwambia ndugu yake, kwa akawa kama vile ana wasiwasi. Sasa mchizi akawa anaficha hisia, lakini unajua maumivu hayafichiki kabisa. Alikuwa anaonekana kabisa mchizi hayuko sawa. Ikabidi dada aage tu, naenda zangu jikoni. Akapandisha zake jikoni. Mshikaji baada ya mkewe kuondoka akavimba pale, anamtazama mkewe, roho inamuuma na hasira. Sasa kwa bahati mbaya bwana, ile ilikuwa Jumapili na siku ya leo ilikuwa Jumatatu. Wakati ambao wanatoka wanampeleka mtoto shule, mshikaji alikuwa nyuma, lakini mkewe alikuwa hajaona kama mumewe yuko nyuma. Akapiga simu afu akasema, da, leo mimi siji kazini, naomba uniombee ruksa, kuna dharura. Mshikaji kawa nyuma anasikia. Sasa akawa anajumlisha matukio. Ile message ilikuwa inasema Jumatatu njoo nikupeleke Cloud 9, na huyo msichana leo kazini haendi na mimi hajaniaga kama haendi. Kwa mchizi akawa ashajumlisha doti, asha connect hapo. Yaani majanga bwana kwenye mahusiano yakishaamua kuja yanakuja tu. Watu kibao wameshaachana kwa kosa ambalo labda hajawaza kulifanya, lakini mwenzake anamkandamizia tu kwa sababu tu maswala yalikuwa yanaingiliana. Yaani unakuta hata we mwenyewe ukikaa upande wake unasema lakini hapa kuelewa hata mimi ingekuwa ngumu. Lakini ndo shetani ameshafanya mambo yake. Kwa hiyo cha kukuwashauri jamani, kama maswala yanatokea saa nyingine mnayamaliza tu kikubwa, kwa sababu no one is perfect. Watu wote hatujakamilika, ili maisha mengine yaendelee. Sasa Ana lawama zote zikawa kwa rafiki yake, kwa nini amemwambia kaka yake siri ambayo aliongea naye na yeye. Kwa akatoka zake kwa hasira mpaka nyumbani kwa rafiki yake. Kufika kule kugonga mlango, aliyefungua ex wake Kesi. Kesi kufungua linaleta mapenzi tu. Msichana hataki, anamtia mpaka vibao, lakini mchizi anacheka tu. Yaani anaona hapa mbona nyama kama vile imejileta. Sasa wakati wanabishana bishana, mara he, Mlango unagongwa. Ile mlango unagongwa, anasikia mumewe anamwambia, najua uko ndani, fungua mlango. Usipofungua mlango na ndoa yetu imeishia hapa. Sasa mshikaji akawa anaogopa kwamba nikifungua mlango inawezekana mimi ndo nikapigwa hapa, niko na mke wa mtu. Kwa hiyo demu akawa anataka kufungua mlango, mshikaji hataki mlango ufunguliwe. Kwa hiyo ni kama vile alikuwa anashindana. Mshikaji huko nje anazidi tu kukandamiza maneno, oya wewe, usipofungua mlango na ndoa yetu imeishia hapa, fungua mlango, najua upo ndani, nimekuona. Mshikaji akawa anamzuia. Mshikaji akagonga sana mlango kaufunguliwi, ikabidi tu aondoke. Sasa baada ya kuona mumewe ameondoka, ikabidi sasa atumie nguvu na yeye akamng'ata kwenye mkono. Baada ya kumng'ata ndo akamwachia, lakini kwenda kufungua mlango ilikuwa too late, mshikaji alikuwa ashaondoka tayari. Lakini kumbe Ana baada ya kurudi nyumbani akumkuta mshikaji. Mshikaji kumbe alikuwa hajarudi nyumbani, lakini usiku sana mchizi akawa anaingia huku amelewa. Kwa mara ya kwanza mshikaji akawa amelewa, so mambo yake. Demu akagundua mchizi huyu mawazo ni mengi. Baada ya kufika pale, Ana akaanza kuomba msamaha. Mshikaji haelewi, akawa anamwambia siku zote unajifanyia mke mzuri, kumbe muuni tu, unanichiti. Msichana alijitetea sana kwa uchungu sana, lakini mshikaji hajataka kuelewa, akawa na hasira tu pale. Yaani aliomba msamaha kwa muda mrefu, atake kusikilizwa ili aelezee nini kilichotokea. Naweza kuelezea, naweza kuelezea. Mshikaji hajataka kuelewa kabisa. Hebu tazama msichana ambavyo alikuwa analia kwa uchungu. Mwisho wa siku akampigia mpaka rafiki yake yule ambaye amesababisha ya matatizo, kwa sababu yeye ndio chanzo. Kwa hiyo lawama zote akawa anamtupia rafiki yake.
That hasn't slept. Hey, babe. What's up?
You, my friend, I trusted you. I confided in you. What have you done to my marriage?
Anna, what are you talking about? What's happening? Betray you how?
Yes. Oh, now I know. You wanted me to be like you. Yes. You wanted me to get a divorce just like you. You know what? Go train party because you won. Oh, you won.
What are you talking about? What did I do?
You know my friend. You know my friend, what was I even thinking? He's your brother. You are evil. You are wicked. I hate you.
Sasa kwa hasira mshikaji akamfungia mlango. Kwa hiyo msichana akalala sebleni. Asubuhi mtoto anaamka anamkuta mwanae sebleni. Mshikaji anashuka juu anamchukua mwanae, ana habari kabisa na mkewe. Baada ya miaka mingi ya ndoa, kwa mara hii wakawa wanaishi bila ya amani kabisa. Baada ya mumewe kupanda juu kumwandaa mtoto, rafiki yake mara huyo anaingia asubuhi. Ile kuingia kumwona rafiki yake, anamwambia naona umefurahia sasa, umeipata kile ambacho ulikuwa unataka. Rafiki yake akawa anajitetea, mimi sikuongea kwa kudhamiria, kwenye maongezi tu ya kawaida ya ghafla tu nikasema kwa bahati mbaya nisamee. Hakutaka kuelewa Ana, mwisho wa siku akamfukuza. Akamwambia si ulikuwa unataka na mimi nikose mume kama wewe? Haya sasa umefanikiwa. Akamfukuza, toka nyumbani kwangu, toka. Ikabidi tu rafiki yake anyanyuke aondoke. Ana akapanda kwa mumewe juu, akawa anamuomba msamaha, anamwambia mimi sijakuchiti, naomba unisamee kwa kile ambacho kimetokea. Mshikaji akaongea short and clear, sikiliza, nimekufungulia mlango ili upaki vitu vyako, nilishasema tangu jana, ndoa yangu mimi na wewe imeishia hapa. Msichana akajitetea, lakini mimi sijakuchiti mume wangu, niamini. Mshikaji akasema, hata kama hujanichiti, lakini ulikuwa unaelekea kunichiti, yani ulidhamiria kunichiti, kwa hiyo kwangu mimi nahesabia yote ni sawa tu. Akasema hapana, mimi sijadhamiria kukuchiti mme wangu, nilienda kumwambia baada ya kunitumia SMS, kwa nikaenda kumkoromea ule rafiki yangu. Mshikaji akamdakia hapo hapo akamwambia, mimi nilisoma meseji, wewe ulimwambia rafiki yako kwamba ni vitu gani umevimisi kwa kaka yake, sasa ni nini hiyo? Si umenitukana? Si umenisemea madhaifu yangu? Ana baada ya kusikia hayo maneno akainamisha kichwa chini tu, akawa hata hajui ajiteteaje yani. Mshikaji akamwambia natoka, nitakaporudi nikute kila kitu chako ushapaki, najiandae kusaini karatasi za taraka. Upande wa pili, kwa kile ambacho kimetokea, rafiki yake hakupenda kabisa. Kwa hiyo akawa anagombana tu na kakake. Kakake akawa anajitetea, akawa anasema mimi nilishindwa kufungua mlango kwa sababu angeingia yule mshikaji angenipiga, ni mkewe unajua yule. Kwa hiyo hiko ndo kilichonifanya nisifungue mlango. Akamwambia vipi kuhusu kutuma meseji? Akamwambia meseji nimetuma kwa sababu wewe ulisema, kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kumsaidia tu. Wakawa wanagombana mtu na kakake. Huko ofisini, huwezi amini, hana kazi haziendi kabisa. Baadaye amerudi nyumbani akaanza kumwambia mmewe. Ikabidi sasa amhadisie ukweli. Akamwambia unajua mimi sijawahi kuwa na wanaume zaidi ya nyinyi wawili. Yaani mwanaume wa kwanza ni yeye, na wa pili ni wewe. Ndo mshikaji anamwambia, una maana hukuwahi kuwa na mwanaume mwingine yoyote? Anambia yeye, yule ni mwanaume wangu wa kwanza na alinifundisha vitu vingi sana vya ajabu. Mshikaji akamwambia, kwa hiyo nitakuwa mlifanya sehemu nyingi sana? Akamwambia ndio, tulikuwa tunafanya saa nyingine jikoni, saa nyingine sebleni. Akamwambia hadi kwenye gari inaonekana mlifanya. Akamwambia vote nilivyokuwa navitaka kwako ndivyo ambavyo nilikuwa napata kwa mshikaji. Kwa hiyo nilikuwa nashindwa kukuambia kwamba bwana nifanyie hivi, maanake ningekuwa nakuvunjia heshima. Kwa hiyo nikawa nakujaribu kukuelekeza kama vile mimi nimevisikia sehemu. Kwa alijitetea sana, lakini mshikaji msimamo wake ukawa ule ule. Akamwambia mimi siwezi kukupa kile ambacho alikuwa anakupa yule kule. Mshikaji akanyanyuka akamwambia, sikiliza, jiandae kusaini karatasi za taraka, mimi na wewe tunaachana. Huwezi kuamini. Hajaamini kama mumewe ndo anasema hivi. Akapiga mpaka magoti, mume wangu naomba unisamee, naomba unisamee. Mshikaji akamwacha mkewe juu, akashuka zake chini, lakini bado akawa na mawazo, anampenda mkewe, lakini hakuna namna, inabidi waachane. Hawezi kumpa vile ambavyo mchizi wa nje alikuwa anampa. Jamani jifunzeni. Hivi vitu vinafundishika jamani, sio ushamba. Sasa Ana akawa tayari ashaingiwa na ganzi, hana cha kufanya. Mumewe ameshikilia msimamo wa kuachana. Akashuka zake chini akamwambia, sikiliza, mimi najua unataka kuniacha, lakini huwezi kuniacha kikatili, usiniache kikatili kwa sababu mimi sijawahi kukucheat na wewe unajua hilo. Mwanamume wake akapaniki pale, akamwambia sawa, hujawahi, lakini nakuacha kwa kutaka seksi za ajabu ajabu, mapenzi ambayo hayaeleweki. Mwanamke akasema kweli, mapenzi ambayo hayaeleweki? Na kuacha kwa sababu uliniona mwanaume ambaye mimi sitoshi. Nilipika, nilifua, nilipeleka mtoto shule, nilifanya kila kitu, lakini kwako bado ikawa haitoshi. Nimekununulia kila kitu ambacho ulikuwa unataka, nimekusafirisha eneo lolote ambalo ulikuwa unahitaji kwenda. Nini kingine ambacho ulihitaji mimi nikufanyie? Ni nini? Lakini tatizo lako wewe moja ni mapenzi. Yaani mapenzi ndio tatizo lako. Baada ya kupata vitu vyote kwenye ndoa, unahitaji mapenzi? Kani sifanyi? Nini ambacho unahitaji wewe? Lakini mimi sijafanya vibaya na sijataka kufanya mtu mwingine, nataka kufanya na mume wangu wa ndoa ambaye amenivisha hii pete. Akamwambia sawa, kama umelazimisha kuniacha, umepanga kuniacha na hiko ndo ambacho wewe kitakupa furaha, ni sawa, mimi nasubiri hiyo taraka, lakini kimoja unatakiwa ujue, sijawahi kukusaliti. Akapanda zake juu huku akiwa analia. Mchizi akawa amebaki chini pale, chozi linamdondoka, anaumia, hataki kumwacha mkewe, lakini maumivu. Basi bwana, ndoa ikawa imetawaliwa tu na mashetani, yaani ndoa ikawa haina amani. Mchizi asubuhi anajiandaa mwenyewe, akifika anamchukua mwanae safari, aongei naye kitu chochote mkewe, yaani hakuna amani. Lakini siku zikawa zinakwenda, mshikaji akawa akikaa ndani anasoma sasa, ana Google kwamba ndoa ikiwa imepoteza mvuto nini kifanyike, nini afanye. Je, mahusiano yanahitaji ufanye vile vile tu kila siku kwa kukremisha, ama kuna vitu vya kuongeza, kachumbari kachumbari, masuala ya chumvi chumvi kama kwenye mboga hivi? Kwa akawa anapata maujuzi kupitia Google. Hata nyinyi jamani, muwe mnasoma sometimes. Kujifunza hakuna mwisho, elimu haina mwisho, sio masuala darasani tupu. Mnaweza mkajifunza jamani kwenye Google, hata masuala ya kuendesha familia, hata masuala ya minyoshano. Ana hakuwa na namna, ilibidi tu hata na rafiki yake awasemeane tu kwa kile ambacho kilitokea. Kwa hiyo akaitana nyumbani, wakapiga story, mwisho wa siku wakasameheana marafiki, ugomvi ukaisha. Sasa siku moja Ana wakati anatoka ofisini anarudi nyumbani, akamkuta mumewe amevaa nguo za kipilot. Ye mwenyewe akashangaa. Lakini sasa kumbe mshikaji wakati anasomaga kwenye Google alikuwa anaangalia kitu ambacho ex wake hajawahi kukifanya, kwa sababu ashapata story, ex wake mtaalamu. Kwa hiyo alikuwa anatafuta kitu ambacho anajua kabisa mchizi hajawahi kukifanya, asije akafanya kitu ambacho mchizi amefanya alafu akawa amefanya chini ya kiwango, alafu akashushwa vyeo zaidi. Kwa hiyo akatafuta kitu ambacho ana uhakika au anahisi hajawahi kufanya. Kwa hiyo baada ya Ana kufika tu akamuuliza, karibu, vipi wewe na ex wako mlishawahi kufanya maigizo kama haya? Ana akajiumauma pale kama kwa aibu fulani, afu akajibu, hapana, hatujawahi kufanya. Pale pale mchizi akamwambia, basi geuka nyuma huko. Ana akageuka. Mshikaji kabatini akatoa nguo za kinesi. Baada ya kuzitoa akamwita mkewe, Nesi Ana. Ana akageuka. Baada ya kugeuka akamwambia, vaa hizi nguo, hii safari tunapaa kuelekea paradise. Ana hakuamini, akamsogelea mumewe na vile vile akamwomba msamaha, Chris, naomba unisamee. Hakuamini kama mumewe ameamua kuelewa na amekuwa muelewa kujifunza vitu vipya. Sio vibaya kujifunza, elimu haina mwisho na huwezi kujua kila jambo.
Chris naye akamwomba msamaha mkewe, akamwambia nimegundua kuna vitu vingi nilihitajika kuvijua, kwa hiyo na wewe naomba unisamee. Kwa hiyo wote wawili kama wakawa wamesameheana. Akamwambia nimefanya research yangu kubwa sana na nakuahidi nitafanya vizuri sana. Ana akamjibu naona. Chris akamwambia Ana, wakati mwingine tatizo lolote anza kuongea na mimi kwanza, usiongee na rafiki yako wala mtu mwingine yoyote, ongea na mimi kwanza. Hapa wakamalizana neno la Kiswahili kabisa, hebu lisikilize.
Nakupenda baby.
Nakupenda.
E bwana, Kiswahili kinapaa sasa hivi, lugha yetu inazidi kukua zaidi. Hili ni jambo jema sana. Humu Kiswahili imeongewa sehemu nyingi sana, lakini mimi nimekuonyesha eneo moja tu. Hii movie ya leo tumejifunza mambo mengi sana. Kwa wewe ambaye una tatizo kwenye ndoa yako, ni vizuri ukaongea na mwenzako kabla hujafikisha tatizo nje kwenye nyumba yenu. Lakini pia tumejifunza unaweza ukaongea na rafiki yako, na baada ya kuongea na rafiki yako ikawa tatizo la ndoa yako. Lakini pia tumejifunza tusiishi kimazoea kwenye mahusiano, iwe ndoa, uchumba ama mahusiano ya mwanzo. Tubadilike badilike, lakini pia tuambiane nini tunapenda, nini hatupendi. Tumejifunza pia kama umeoa mtu ambaye alikuwa anapenda out mara moja moja, sio mbaya kumtoa out. Hii kumfanya pia asichukue ndoa yake na kuizoea. Mi naitwa Chapa, ni yule yule mkali wako Mr. Chapa Lapa Chapa Ilale. Usisahau kunifollow kwenye peji yangu ya Instagram, andika chapa_masterplan. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube, andika Chapa acha nafasi Media. Lakini pia kwenye Instagram na TikTok andika chapa media_tz. Vitu vizuri vinaendelea kuja, endelea kutembelea peji zetu. Asanteni.